Umechomekea Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay hatari. Shafika hapa kwa ajili ya kuchukua alama zetu tatu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa ardhi hii tukufu ya Mzee Mwinyi, mapema tu National Al atajuta kutujua.
Hii ni timu pekee ambayo imekuwa ikipata matokeo uwanja wa Guantanamo Bay.
Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo ina mamlaka na umiliki wa kutosha New Amani, na yeyote anayetaka aje. Tulishasema kauli mbiu, tamba pande zako, pande zetu huwezi kutamba.
Jana nimegeuka geuka sana kitandani, wananchi walituambia tusilale, wameshusha mashine winga ya kulia.
Ya, nimeona mchezaji hatari sana kuwahi kutokea. Yaani ukimtoa Tuisila Kisinda, huyu ndo anayefuata. Kwa sababu nilivyomuona mimi kwa wale mabeki wa majirani zetu na hii ligi tuliyokuwa nayo ya NBC, kama itawapendeza TFF watutafutie timu zenye uzito wa saizi yetu, sababu tunakoelekea tunaweza tukaingia kesi kubwa mno. Sababu kwa namna nilivyomuona yule mchezaji ni mchezaji hatari sana, atakuja kusumbua mabeki wa timu zetu za ligi kuu pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Anakimbia sana, anakimbia sana, na taarifa nilizozipata, moja kati ya mazoezi ambayo amekuwa akiyafanya ni kuwa anakimbizana na pikipiki. Hey.
Mazoezi yake.
Pikipiki hizi anakimbia na pikipiki, ndio maana unaona ana mbio hatari.
Baba sema
Wewe unaona anatokea kati anamvuta mtu wa kwanza, wa pili, mpaka anakwenda mtu anamvuta shati. Yaani mtu mpaka anafikia tu anamvuta shati, she injinia amepania bwana.
huyu hatari.
Young Africans mlihitaji usajili wa mchezaji kama wewe kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana dili la ukamilisho wake limechukua muda mrefu sana. Yaani injinia amemhitaji mchezaji, amemtafuta miezi 6, anamfuatilia tu. Na unavyoona nguvu ya Engineer Hersi, hawezi kuchukua muda mrefu sana kwa sababu wachezaji wenyewe wanataka kuwa karibu na rais wa vilabu vyote barani Afrika. Lakini imemchukua muda mrefu sana kumpata huyu mchezaji. Amehangaika kwa muda mrefu. Hatua ya mwisho imekuja kukamilika jana.
Yes.
Tunashukuru wana Yanga wote, alhamdulillah. Amekuja muuaji.
Yeah, baba sema.
Hesabu zangu zinaonyesha kwamba wachezaji 12 mlikuwa mmetimiza. Nani anaondoka pale?
Tayari ashaondoka Musa Barakonte.
Kumbe taarifa unazo?
Yes, nazo mimi si mtu wa ndani bwana.
Tu assist.
Tayari ashaondoka na kwenda Raja Casablanca.
Kizinga, tuko New Amani ambapo leo ni mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Al Ahly. Tutarajia mchezo utakuwa namna gani kwa upande wako?
Kwangu utakuwa ni mchezo sio mwepesi, ni mchezo mgumu kutokana na tunacheza na mkubwa mwenzetu. Ukiangalia katika viwango na uwezo uwanjani, huwezi kuwaondoa Dar es Salaam Young Africans. Ni timu mbili au tatu pekee ambazo ndo zinacheza kandanda safi katika soka la Afrika. Ukiachana na National, kuna Dar es Salaam Young Africans pamoja na timu iliyokuwa inacheza jana dhidi ya Mamelodi Al Hilal ya Sudani. Wote ni timu tatu ambazo zinacheza soka safi, lakini siku ya leo tutakwenda kumuonyesha National Al. Wakati akiwa nyumbani kwake alikwenda kupaki basi na akapigwa mpira mwingi. Lakini sasa anakuja nyumbani kwetu, mpira tuliopiga tukiwa ugenini tunakuja kuupiga hapa nyumbani zaidi ya ule pale. Kwa hiyo namuona National Al akienda kupata tabu sana katika ardhi ya Zanzibar hii.
Tampa mimba miezi 7.
Kwa ubora wa Young Africans aliyokuwa nao na ubora wa Ahly tunavyoitambua, mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wenu kiasi gani au itakuwa rahisi kwa upande kiasi gani?
Kwetu itakuwa rahisi kwa sababu kwanza, kama ulifuatilia mchezo wa awali, unaweza ukaona National walizidiwa kwa kiasi gani, na unaweza ukaona viungo wetu wakabaji na washambuliaji waliweza kuimeza sana viungo wa National Al. Kwa hiyo unaweza ukaona ubora tulioonyesha kwenye mchezo ule, tunakuja kuonyesha zaidi ya mara mbili ya pale. Tukiwa ugenini tumeweza kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa na tumetengeneza nafasi nyingi kuliko hata National Al. Lakini tunakuja kwenye ardhi ya nyumbani. Ni ardhi ambayo kiukweli National Al kwa namna yoyote, kivyo vyote atatuachia alama tatu. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja.
Naam.
Ukiangalia vizuri Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo Engineer Hersi na wenzake wanavyoisuka, utakuja kugundua kitu kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo inatakiwa kuja kuokoa soka la Afrika, kuja kuokoa hili kombe ambalo limekuwa likiishi kwa Waarabu.
Mkombozi.
Yanga ndio anatakiwa kuja kukomboa soka hili la Afrika, kulitoa kwenye mikono ya mabepari wa Kiarabu kuja katika watu wenye asili yake, watu weusi. Sisi ndio natakiwa tulitoe, tupokwe lile kombe kule, tuje tulilete kwa Watanzania na wana Afrika Mashariki na Kati. Kumbuka Yanga ndio timu pekee ambayo inawakilisha Afrika Mashariki na Kati na nchi zote za ukanda wa jangwa la Sahara. Sisi ndio tunawakilisha. Umeelewa bwana? Na sisi ndio tutakao kwenda kufanya vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga ina alama 4, National ana alama 7. Hawa wengine wanaendelea kuungana kubaki kwa sababu wameshamchagua National ndio atakayekwenda na Dar es Salaam Young Africans robo finali.
Kukosekana kwa kiungo mashuhuri Imam Ashour pengine ina msaada kwenu?
Yaani hata kama angekuwepo shehe, kama kufa, kama kifo kipo, kipo tu, kwa sababu sisi wao kutokuja na mchezaji huyo au waje naye sisi haituhusu. Tulichokiandaa Ni silaha za kuhakikisha wale wanakufa kifo kibaya mno. Na mimi nikuhakikishie na kuhakikishia kabisa, nazungumza hapa mpaka kufikia dakika 90 zimemalizika, National Ahly nimemkosa sana, ni goli 2.
100% unaamini hayupo au mtego?
Goli 2 mimi namfunga. She una Depu ana mechi 2 ana goli 3. Sawa, amekwenda kufanya balaa kule mpaka Waarabu wote wanasema hii mali hatari. Na mimi nikwambie huyu Depu mpaka msimu wa NBC unamalizika goli 85 hajafikisha, ndio uchukue laki.
Kizinga kizinga.
Goli 85 Depu asipofikisha ndio uchukue laki.
Hizo goli 85 anafunga kwenye ligi kuu au wapi?
She kama mechi 2 na goli 3. Kuna watu tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi Aba Mansura bilugha Arabia hawana hata chochote.
Kizinga goli ngapi? Rudia.
85.
Je, nichukue?
Njoo chukue laki.
Uzuri mimi napajia maskani.
Njoo. She Engineer Hersi na wenzake wametuandalia bomu. Hivi watu she tumetoka mbali she, acha tufurahi. Tumetoka mbali sisi kutembeza bakuli. Sasa hivi tuna enjoy. Sisi ndio mashabiki ambao tuna afya njema sasa hivi. Nenda kamtafute shabiki wa Simba. Kama ameongezeka sasa hivi, huyo atakuwa sio kwa sababu ya mpira. She, unamwona Mzalamu yule wa Simba? Unene aliokuwa nao kilo 200 zile kazipata wakati ule kina Miquissone na Chama. Sasa hivi kamwangalia shabiki yoyote wa Simba, peleka hospitali kapime. Kilo zimekwisha.
Jezi na t-shirt kwa bei poa.